Ehe, na ni mtandao pendwa kabisa kama ambavyo unajua, unakupa nafasi wewe wa kuhakikisha kwamba unaanzia ulipo. Na mara nyingi tumekuwa tukikwambia hapa kwamba Yas wamekuja na mpango kabambe kwako kuhakikisha mafanikio yako yanaanzia hapo ulipo. Sasa leo nipo na Ruben Kamuga, huyo ni meneja masoko kutoka Yas, na kikubwa hasa ambacho tunakizungumzia ni namna gani kijana au namna gani mwanajamii unaweza ukaanzia ulipo, hujachelewa, unaanziaje ulipo? Karibu sana ndugu yangu Ruben Kamuga.
Asante sana, asante sana.
Habari za majukumu?
La, salama kabisa, nashukuru. Sijui mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Yes.
Tunaendelea kuanzia tulipo.
Safi, safi. Nyie mlishaanzia mlipo muda mrefu sana. Yes.
Tunaendelea.
Na mnaendelea. Yes, naam.
Karibu sana na Anzia Ulipo ni kampeni ambayo imeanzishwa kwa sasa hivi, tuko wapi?
Yes. Kwanza nirudi mwanzo kidogo. Sisi kama mtandao wa mawasiliano tumepata bahati kubwa ya kuhudumia namba kubwa sana ya Watanzania kwa ujumla wao, na mara nyingi huwa tukifanya kampeni zetu au promotions, basi huwa tunajitahidi kuwazawadia watumiaji wa mtandao wa Yas vitu mbalimbali. Tunatoa paka magari, pesa taslim, vifaa vya mawasiliano. Lakini sasa hivi kwa sababu kwanza tupo katikati ya mwaka, ni muda wa kufanya kazi, tukaona tuje na kampeni ya Anzia Ulipo. So kimsingi kampeni ya Anzia Ulipo inawahamasisha Watanzania kwa ujumla, sio tu watumiaji wa Yas, Watanzania kwa ujumla, kwamba teknolojia sasa hivi, especially teknolojia ya mawasiliano, ina fursa nyingi sana ambazo zinaendelea. Zamani mawasiliano ilikuwa tuma barua, piga simu au utume ujumbe kwa basi, lakini sasa hivi mawasiliano yamerahisishwa sana na kuna teknolojia kubwa sana. Hiyo ni upande wa kupiga simu na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi wadau wengi wanaifikia dunia kidigitali. Kuna mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook ambayo watu wanaitumia, kuna WhatsApp ambazo watu wanazitumia sasa hivi, kuna TikTok ambazo watu wanazitumia. Hii mitandao yote inawarahisishia Watanzania kwa ujumla, especially kundi la vijana, kufikisha kama ni vipaji vyao, kama ni ujuzi, kama ni mafunzo kwa dunia nzima, na dunia inaweza kuwaona.
Ndio.
So kimsingi Anzia Ulipo ni kuwahimiza watu wote ambao walikuwa wanahisi hawana sababu za ukamilifu wa kuanza kukimbiza ndoto zao kuanza sasa hivi. Watu wengi sana ambao tunawajua walianzia mbali kufanya vitu vyao. Hata nyie wenyewe sijui mlianza mbali kabisa.
Sana sana.
Yes, haikuwa tu safari rahisi, lakini mwanzoni kuna mtu ambaye alikaa akasema, you know what, nitaanzia hapa nilipo. Na hii inaenda kwenye nyanja zote, inaenda kwenye kilimo, kwenye michezo, kwenye burudani, kwenye elimu, kwenye kila kitu. Sasa hivi hapa kwa mfano, labda let's say wewe ni mkulima labda wa tumbaku, au kwa mfano unafuga nyuki, una asali yako upo, au mkulima wa nyanya, upo Nzega, upo Sikonge, upo Kahama, upo wapi.
Au mkulima wa nyanya
Zamani ilikuwa watu wanasema kama unalima nyanya ukizisafirisha hapa paka uzipeleke huko kwenye masoko makubwa Morogoro, Dar es Salaam, unafika nyanya zimeshaharibika. Lakini sasa hivi labda hauhitaji kufanya hivyo. Kama wewe unauza asali kwa mfano, labda hauhitaji kutoka hapa na asali yako uende paka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Unaweza ukatengeneza vitu vyako hapa, ukapiga picha, ukarekodi video, ukaweka kwenye mitandao ya kijamii, weka Facebook, weka TikTok, weka Instagram, wateja watakuona. So unaweza ukarahisisha zaidi biashara yako au chochote ambacho unakifanya kwa kufanya dunia ambayo ndo soko likakuona wewe na likakufata ulipo. Kwa kimsingi kabisa hizi opportunity zote za matumizi ya teknolojia, Yas kama mdau namba moja, tunamshika mkono kila Mtanzania mwenye ndoto yake kuhakikisha anafika, especially kwenye teknolojia ya mawasiliano. Kwa kampeni ya Anzia Ulipo kiufupi kabisa ni kuendelea kuhimizana na kukumbushana kwamba hatuna haja ya kusubiria kitu chochote kile. Kama Yas yupo, basi jambo lako Yas atahakikisha linafika duniani kwa kuhakikisha teknolojia ya mawasiliano iko vizuri kabisa.
4G na 5G Kama ambavyo Yas mnaendelea kuwawezesha Watanzania kuanzia walipo, kwa namna gani wanaitumia sasa?
Yes. Naam. Yes. Swali zuri sana. Unajua wakati nakuja nilikuwa napita Manyoni, Tigi, wapi. Wakati napita kule kote nilikuwa bado nawasiliana na watu kama kawaida. Wakati naingia Tabora mjini hapa 5G ikashika. So Tabora ni mmoja kati ya mikoa ambayo nadhani Yas inaipendelea sana.
Wow.
Tabora mjini kuna 5G nzuri kabisa ya kutosha, lakini na wilaya zake zote zina 4G ya nguvu kabisa. Kwa hiyo kimsingi kitu ambacho tu tunaweza tukawakumbusha wa Tanzania au wakazi wa Tabora na sehemu ambazo CG inasikika kwamba Yas na mtandao wenye 5G kwa Tabora mjini na wakazi wake, lakini maeneo yote yanayoizunguka Tabora mjini kuna 4G yenye kasi kuliko mtandao wowote. Na kama mpaka sasa hivi kuna mwana Tabora na maeneo yote ya jirani anahisi kama fursa ya 4G na 5G inampita, anaweza akatembelea duka letu la Yas pale akajipatia simu janja yake inayoweza kushika mpaka mtandao wa 5G ili aendelee kuenjoy internet, afurahie mawasiliano, lakini pia aanzie alipo kufanya shughuli zake zote za kiuchumi. Yes.
Sawa, huyu mjasiriamali sasa huyu au kijana ambaye sasa anapambana, kwa namna gani anaweza akaitumia hiyo 5G na 4G na 5G kuhakikisha kwamba biashara yake inakuwa zaidi tofauti na kuposti na nini?
Naam. Naam. Yes. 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 Kama nilivyosema mwanzo, unajua kitu chochote kile nilianza mwanzoni kabisa nikasema hata zamani mawasiliano yalikuwepo. Mimi nakumbuka ilikuwa ukiwa unataka kuwasilisha kitu Tabora mjini, kama unatoka Urambo au Sikonge au wapi, unakituma kwa basi kinakuja mjini, au inabidi wewe mwenyewe uje kwa basi. Lakini baadaye tukawa tunaweza kupiga simu, unapiga tu simu basi vitu vyako vinaenda. Lakini sasa hivi kitu ambacho kimerahisishwa zaidi ni kwamba uwekezaji wa 4G na 5G sio tu unamruhusu mtu kuposti au kuwasilisha vitu vyake, lakini pia unamruhusu mtu kujifunza mambo mengi zaidi mengine kutoka duniani. Kwa mfano kama sasa hivi ukiwa hauna mtandao mzuri hauwezi siku hizi vitu vingi viko online. Ukiingia unaweza ukasearch Google, ukaangalia TikTok watu wanafanyeje sehemu nyingine, mikoa mingine, nchi nyingine. So let's say kwa mfano mtu anataka kuanzisha ufugaji wa mbuzi wa kisasa. Kwa mtandao wa 4G na 5G anaweza akaingia YouTube, kuna watu wanaweka maudhui ya kufundisha namna gani ya kufanya ufugaji, namna gani ya kufanya kilimo, namna gani ya kutunza bidhaa za kilimo ili zisiharibike mapema. So mtandao wa 4G na 5G unawapa watu fursa zaidi ya kujifunza mbali na wao kuwasilisha vipaji vyao au mawazo yao au bidhaa zao sokoni. Yes. Naam.
Kwa namna gani sasa watu wa Tabora hasa vijana wanachangamkia hiyo fursa ya mtandao huu wa 4G na 5G?
Naam. Yeah. Cha kwanza kabisa ambao hawajajiunga na familia ya Yas, nipende kuwakumbusha bado hawajachelewa. Yas ndo kwanza imeanza na tupo hapa kuhakikisha kila mtu anaenjoy huduma za mawasiliano na teknolojia kwa ujumla. So namba moja kabisa nawakumbusha kila Mtanzania, kila mwanatabora na maeneo ya jirani ajoin familia ya Yas. Lakini ili kufaidi hizi teknolojia, fursa za teknolojia ambazo Yas anazitoa, basi walau kila mtu ajitahidi ana simu janja. Kama unadhani kupata simu janja ni gharama sana, basi taarifa ya Yas haujaipata, kwa sababu tuna simu za mikopo pale. Ukitembelea duka letu la Yas unaweza ukakopa simu ukawa unalipa mpaka shilingi 1500 tu kwa siku. So unapewa simu janja yako, unaendelea kuenjoy teknolojia wakati unakuwa unalipa kidogo kidogo. So hauna haja ya kukusanya hela nyingi, 200,000, 300,000 kwa ajili ya kwenda kununua simu wakati Yas inaweza ikakukopesha simu. So kwanza ya join familia ya Yas, lakini mbili, kama hauna simu janja, karibia pale dukani kwetu au tembelea huduma vituo vyetu vyote vya huduma, jipatie simu yako. Mambo mengine yote utayakuta ukisha join familia ya Yas. Yes.
Kuna mwingine yuko Kaliua, Urambo, na yeye anaweza akafika wapi?
Kote huko. So kote tuna vituo vyetu vya kutolea huduma. Yaani yeye afike tu kituo chake cha kutolea huduma cha karibu cha Yas, awape tatizo lake, wao watahakikisha limetatuliwa. Hatuna namna ambayo, yani kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunatatua matatizo ya watu kiteknolojia na mawasiliano.
Jeff, nimefunga betri ya sola N100 nyumbani.
Tarejea.